Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Na leo tutaenda kuangazia historia ya pishi la biriani, faida na madhara ya kula biriani. Maswali ya kujiuliza ni haya: je, historia ya biriani imekaakaaje? Tamaduni gani iliyoanzisha biriani na ilikuwa ni mwaka gani? Na je, kuna faida gani na hasara zipi za ulaji wa biriani? Biriani ni moja kati ya vyakula maarufu sana kwa sasa duniani na ina historia ndefu na utamaduni wake. Ingawa haijulikani kwa hakika mwaka maalum ambao biriani iligunduliwa, inaaminika kuwa imekuwepo kwa mamia ya miaka. Asili halisi ya biriani ni changamoto kidogo kubainisha kwa mwaka mmoja au muda uliopangwa, kwani mageuzi yake yalichukua karne nyingi na kuhusisha athari nyingi za kitamaduni. Inaaminika kuwa mizizi ya biriani ilianzia Ujemi wa zamani ambapo chakula hicho kiliitwa biriani au birinji. Biriani kama tunavyoijua leo huenda ilianza kujitokeza wakati wa kipindi cha Mughali nchini India karibu karne ya 16. Mughalis wanajulikana kwa mila yao tajiri ya upishi, wanajulikana kwa kueneza mapishi mbalimbali. Walikuja na mbinu na viungo vya kupika vya Kijemi ambavyo viliunganishwa na ladha za Kihindi na kusababisha aina mbalimbali za biriani zilizopatikana katika bara la Hindi. Kwa hiyo, ingawa hakuna mwaka maalum unaohusisha na uumbaji wa biriani, maendeleo yake yalibadilika kwa karne nyingi na michango kutoka kwa tamaduni na maeneo mbalimbali. Kama tulivyoiangazia historia ya biriani hapo awali, asili ya biriani inahusishwa na eneo la Uhindi na Pakistani ya leo. Inasadikika kuwa ilianza kama chakula cha wafalme na watu mashuhuri katika eneo hilo. Awali kilikuwa ni chakula kilichoundwa na kuokwa kwa mchele uliopikwa pamoja na nyama kama vile kuku, mbuzi, ng'ombe pamoja na viungo vingine mbalimbali kama vile manjano, mdarasini na iliki. Hivyo biriani ilikuwa na ushawishi mkubwa wa kitamaduni kutokana na eneo ambalo ilianzia. Kwa sababu ya uhamiaji na biashara ya zamani, ilienea katika maeneo ya Asia Magharibi kama vile Mashariki ya Kati ambapo ikapata umaarufu wake. Na pia uwepo wake katika maeneo mbalimbali ulisababisha na mabadiliko na ubunifu, na hata kuna matoleo tofauti ya biriani ambayo yanajumuisha viungo na ladha za eneo husika. Kabla hatujafika tamati, tutaenda kuangazia madhara na faida ya ulaji wa biriani. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia, kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama ilivyokuwa kwa vyakula vingine, biriani ina faida zake na pia inaweza kuwa na changamoto zake kwa afya na lishe. Hebu tuangalie. Kwanza tuanze na faida za biriani. Ladha na uvutiaji. Biriani ni chakula chenye ladha nzuri sana inayovutia ambayo hufurahisha wengi kutokana na mchanganyiko wa mchele, nyama na viungo na ladha zingine. Chanzo cha protini. Biriani ikiwa imetengenezwa kwa nyama inaweza kutoa protini ambayo ni muhimu kwa ujenzi wa tishu za mwili. Nishati na kalori. Kwa sababu ya mchanganyiko wa wanga kutoka kwa mchele na protini kutoka kwa nyama, biriani inaweza kutoa nishati nzuri na kalori kwa mtu anayehitaji kiasi cha zaidi cha nishati. Tuandikie hapo chini ni faida gani wewe unayejua inayotokana na ulaji wa biriani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza zaidi faida mbalimbali zinazotokana na ulaji wa biriani. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika video zingine zinazofuata. Na upendo wetu wa leo tunaenda kuusambaza kutoka kwa Anje kutoka Canada. Asante sana Anje kwa kutufuatilia na pia asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Na baada ya kuangalia faida za biriani, na sasa tunaenda moja kwa moja kwenye hasara za biriani. Kalori na mafuta. Biriani inaweza kuwa na kiwango kikubwa cha kalori na mafuta, hasa ikiwa imetengenezwa na nyama kama vile nyama ya kuku, nyama ya ng'ombe au drumstick. Hii inaweza kuwa na changamoto kwa watu wanaodhibiti uzito. Viwango vya mafuta na chumvi.
Baadhi ya mapishi ya biriani yanaweza kuhusishwa na matumizi ya mafuta mengi, chumvi, hata wengine wameenda mbali zaidi na kuweka sukari katika pishi hili la biriani, ambavyo inaweza ikawa mbaya kwa afya ya moyo na kusababisha viwango vya sukari kwenye damu kuongezeka. Hivyo inatakiwa tuwe uangalifu wakati tunapika pishi hili la biriani, kuhakikisha kwamba tunajitahidi kupunguza wingi wa mafuta pamoja na wingi wa chumvi, na aidha hata ikibidi usitumie sukari katika pishi hili la biriani. Uwepo wa viungo vya kuongeza ladha. Baadhi ya biriani inaweza kuwa na viungo vya kuongeza ladha kama vile viungo vya kuhifadhiwa na chumvi nyingi ambavyo vinaweza kuwa na athari mbaya kwa afya ya mwili. Hivyo madhara yote haya yanaepukika endapo mpishi ataamua kuepuka. Ningependa kujua ni madhara gani unayojua kwa ulaji wa biriani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza madhara ya mengine yanayotokana na ulaji wa biriani. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu mwingine wa leo tutaenda kuusambaza kwa Fredi kutoka Manchester, England. Asante sana Fredi kwa kuangalia mapishi yetu, na pia asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Bila kumsahau Janet kutoka Tanga, hapa ni nchini Tanzania. Asante sana Janet pia kwa kupenda mapishi yetu, na pia asante sana kwa kukomenti katika video zetu. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia pamoja na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Namna ya kusubscribe: katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe katika YouTube channel hii na wale ambao wamekuwa wakifuatilia habari mbalimbali pamoja na mapishi mbalimbali yanayotoka katika YouTube channel hii. Asanteni sana, na pia bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana kwa kutazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life na pia subscribe ili uweze kupata vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana, kwa heri, tukutane katika kipindi kijacho.